Wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Hasna Mwilima amewataka wananchi waliopo kwenye maeneo yenye utata wa kimipaka kujitokeza kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo yaliyoainishwa ili wasipoteze haki yao ya msingi. Mkuu huyo wa wilaya akizungumza na waandishi wa habari na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arumeru amesema yapo maeneo ambayo bado yana migogoro ya kimipaka na hivyo si vema wananchi hao wakapoteza haki yao ya kimsingi ya kujiandikisha wakati huu wakisubiri maamuzi kuhusu suluhisho la migogoro yao. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Waandishi wa habari wakiwa wameitikia wito wa mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambaye punde alijitokeza na kuzungumzia mchakato wa uandikishwaji katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo jumla ya vituo 486 vimetengwa katika halmashauri mbili za wilaya ya Arumeru. Kisha mkuu huyo wa wilaya Hasna Mwilima akazungumzia hali ya migogoro iliyopo ya kimipaka. Amesema migogoro haiwezi kuwakosesha haki yao ya kimsingi ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, huku akitolea ufafanuzi kitongoji cha Madebe ambacho awali kilikuwa kinagombaniwa na halmashauri mbili ambazo ni halmashauri ya Arusha na halmashauri ya Meru.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC baada ya kupitia GN zile, kupitia ramani ya Arusha DC na Meru DC, ameafiki kwamba Madebe iko kihalali kabisa kwa mujibu wa sheria kwenye kata ya Ngabobo na sio kata ya Losinoni. Kwa hiyo katika uandikishwaji sasa wa mfumo huu wa BVR, wale wakazi wote wanaoishi katika kitongoji hicho cha Madebe wataandikishwa kwenye kituo kimoja kinaitwa kituo cha Masai Vision.
Mkuu wa wilaya ya Meru ambaye pia na kaimu ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha amezungumzia tatizo la wakazi wa kijiji cha Nadosoito ambao awali walipanga kugomea zoezi hilo la kujiandikisha kwa madai ya kijiji chao kimedondokea kata mpya ya Muriet.
Mimi nimeona hili linaweza likazungumzika TAMISEMI. Kwa maana wao wanachoomba, kama tunatembea kilomita 25 kwenda makao makuu ya kata mpya ya Muriet na tunatembea kilomita 8 kutoka Nadosoito kwenda kata hii ya zamani ya Terati, kwa nini basi tusibaki kata ya Terati badala ya kupelekwa kata ya Muriet? Sasa nimewaahidi leo nitaenda kuzungumza nao, lakini na mimi nadhani nitaiomba TAMISEMI waone namna ya kulifanyia kazi. Lakini rai yangu kwa wananchi wa kijiji cha Nadosoito, lazima wajiandikishe kwa sababu hii ni haki yao ya msingi.
Zoezi hilo la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura limeanza Juni 16 katika mkoa wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.